Unaamini tuitamke kwa nguvu ipone, ama waogopa watu wasisikize? Ogopa. Kansa ni kitu kidogo sana kwa Yesu. Kansa utapona sasa hivi. Thank you, Holy Spirit. Wewe ndiye Mungu unaweza kutakasa hata kuponya hata kansa. Nakushukuru kwa sababu ya rehema zako na nguvu zako. Tumeona Mungu ukiondoa maumivu na ukiponya hata kansa. Tazama Bwana ako katika matibabu ya kansa. Unaweza ukaleta uponyaji hata kupitia hayo matibabu, hata kupitia maombi. I speak the mercies of God. May the mercies of God fall upon you now. Sema Bwana Yesu, unitakase na uniponye kansa, unitakase kupitia damu ya Yesu. Father, in the name of Jesus, I speak healing. Mighty name of Jesus. Cancer, I command you, die from the root. In the name of Jesus. Let the breath of life ipulisiwe kwako. Kansa ni jina na Yesu ni jina juu ya majina yote. In the mighty name of Jesus, I declare healing. I declare healing and deliverance in the name of Jesus. Pain, go. Hicho kidonda kikauke na hizo viruses za kansa kupitia damu ya Yesu zianze kutokomea. Baba, ninapoondoa mkono huu, maumivu ya muondoke. Wewe ndiye unayeponya, si mimi. Utukufu ni wako. In Jesus. Hebu angalia sasa hayo maumivu ya kwanza na ya sasa. Hiyo ndio ishara ya kwanza uponyaji unapoingia. Sikia maumivu yako vile ya kwako yamepungua. Uko unasikiaje? Huo mkono sasa hivi, hebu inua. Hausikii uchungu tena? Kwa hivyo walikata nini titi? Wamesema stage ngapi? Stage 2B. Kwa hivyo kuna 2A, 2B. Kidonda unaweza ukapotea. Baba, uliponya bibi ya mheshimiwa kule Nairobi, titi lake likapona. Hata huyu unaweza ukamponya. Mighty name of Jesus. Pain. Go. Angalia. Angalia. Sikiza sasa. Au sikiza tena. Umetoka sasa kwa address hiyo. Oh. Chemotherapy ni kuchomelewa maana. Hiyo dawa inaingizwa direct. Kuna chemo alafu kuna nyingine inaitwa radiology nini sasa? Na stima. Alafu na nyingine kuna yule nilimwombea hapo, yule wa stage 4, alikuwa yake ni ile yake alikuwa akisema haifanyiki radiology, sijui radio, sijui mwingine akasema sijui haichomeki wala maana ilikuwa imeenda cells mwisho mpaka kwa mwili mzima. Akaambiwa hawezi kuchomwa, hawezi kudungwa sijui nini, akawa anapewa painkiller. Hiyo yake sijui ilikuwa kwa nini. Ilishindikana madawa matatu. Hiyo imefika mwisho. Sasa hii yako inapoa. Kuna mama nilimwombea akoko bibi ya MC. To be well. Sasa plus maombi, wewe usikose kwenda. Siku vile wamekwambia uende, usikose kwenda. Lakini mimi nitakuwa nakuombea. Kuna mama pia nilimwombea Nairobi, bibi ya mheshimiwa MC, akoba amekata. Hata sasa hiyo mama yuko Mombasa, alikuwa free.
Yeye alikatwa kabisa. Sasa huwa ananiambia, "Pasa, vile nilipona naamini uombee titi langu limee." Sasa jamani, sijaribu hilo. Ati niliombee nichomoke kama maharagwe twa. Mwambia yuko Mombasa huyo mama anafanya kazi sijui kwa nini hiyo clearing, sijui clearing na nini hapo. Sasa amini Mungu.
Naamini Mungu.
Unaamini?
Sasa huko kwenye nafanya chemo, mimi niko na jina tofauti, lakini wanamwambia huyo daktari wangu si mimi, ni Mungu.
Amen.
Because huwa wananiambia kama hii shuka kabisa, namwambia sijafika hapo, I'm strong. So ukifika pia ndio tunatokea ukifika first chief unakuwa wewe mama strong, ambaye anasema kuna Yesu. Hiyo ananiambia niko kwa si ugonjwa.
Ni pepo. Kwa wanakuruhusu kunywa maji?
Nakula kila
Kila kitu. Haya, basi kwa hiyo vizuri sasa. Sasa hiyo thermolysis wanasema thermo hiyo ya chemotherapy plus uhai wa Kristo ndani ya haya maji. Baba, naachilia upako wa Roho Mtakatifu kwa imani. Maji yametengenezwa na mikono ya mwanadamu na ni maji tunakunywa tumalize kiu. Wewe ulisema uko na uzima na wewe ni uzima ulio ndani. Sasa naomba huo uzima uingie katika haya maji, kwa kuwa ni maji ya uzima, yageuze kwa imani, kwa imani tu. Napokunywa apokee uponyaji kwa imani. In Jesus. Kuna Thursday njoo uje nione umefikia wapi, kwa sababu kama sasa hivi tunasema hata usikii uchungu tena.
Nilipoenda kwa pesa asubuhi, sikuwa naweza kuenda huko. Na niliporudi kwa nyumba, daktari akaniambia kuna side effect, wewe silala ukiamka. Nikamwambia ninaenda kanisani, sitaanguka, naenda.
Kwa hivyo daktari atakwambia ulale.
Kuna side effect huwa ziko na ziko, ile ya kwanza ilinipata, ya kwanza kuwa kali, lakini ilinipata.
Sasa Bwana amekuponya polepole, amekutakasa, utaona ushindi. Unasikia? Mpatie miwani yake aketi tu.